Umma wetu wa Kiislamu unakabiliwa na matatizo makubwa matatu vile vile. La kwanza, thinking, kufikiri. Hili ni tatizo kubwa kuliko tatizo lolote. Na Waislamu wengi ambao nimekutana nao katika semina, katika makongamano, tukijaribu kuuliza kwamba mnadhania kama umma tunakabiliwa na tatizo gani, wengi walikimbilia katika farka, hatuko sawa, hatuko wamoja. Wengi walizungumzia hicho kitu, lakini ukweli Dr. Soueidan anasema farka ni matokeo ya tatizo, lakini sio tatizo lenyewe. Tatizo lenyewe lipo la kwanza katika thinking, fikra zetu sisi kama umma. Tatizo la pili ambalo Dr. Tariq Soueidan anasema ni leadership, uongozi. Hili ni tatizo kubwa ambalo umma wetu wa Kiislamu unakabiliana nalo. Na tatizo la tatu ni behavior, un-Islamic behavior, tabia zetu ambazo hazina mahusiano na mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu. Haya ni matatizo matatu makubwa ambayo umma wetu wa Kiislamu unakabiliana nayo kwa mujibu wa utafiti wa Dr. Tariq Soueidan. Tukianza na thinking kwa haraka haraka, thinking au kufikiri ni ibada muhimu kabisa ambaye ndiyo alianza naye Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuteremshiwa wahi. Alikuwa anajificha, anajitenga na anafanya deep thinking, kuangalia matatizo ambayo jamii yake inakabiliana nayo kwa wakati ule kabla hajapewa wahi. Wahi wa kwanza au sunna ya mwanzo alianza Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni thinking. Hata Jibril alipomkuta katika pango alimkuta katika hali ya kufikiri. Hii inaonyesha nini? Inaonyesha umuhimu wa kufikiri katika Uislamu. Na Qur'an vile vile imehimiza kufikiri. Aya ziko nyingi, wataalamu wanasema zaidi ya aya 80 ndani ya Qur'an zimegusia umuhimu wa kufikiri, umuhimu wa kutaamal, kuzingatia, umuhimu wa kuchambua na umuhimu wa kutumia akili katika kuyaendea mambo. Aya zaidi ya 80 ndani ya Qur'an.